Sherehe. Mwisho wa matangazo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Jubilei Iringa. Waliodoji kwenye upadisho utawaona tu, hii ni dalili mojawapo. Jubilei Iringa. Jubilei Iringa. Basi naomba nitumie nafasi hii kumkaribisha Baba Paroko kwa ajili ya utambulisho. Baba, karibu.
Jubilei Iringa, imani, matumaini na mapendo. Nina furaha sana sana kabisa kumshukuru Mungu ambako tayari tumeanza pamoja na mapadre wetu Padre John Tonga na Padre Henry Kidinzi ambao leo wametukusanya hapa uwanjani. Kwa kawaida tunakuwa wapi? Kule juu. Mababa, tunashukuru sana. Ile ndiyo yenu mliosema siku ya kwanza kabisa, pengine mlikuwa utoto mtakatifu ama watumishi wa altare, wakauliza wangapi wanataka kuwa mapadre, mkanyosha mkono, alafu haikukatikia njiani, mliendelea nayo hiyo mpaka leo. Mungu awabariki sana kwa ndiyo yenu. Nikisema hivyo najua kuna watoto wengine wanasema ndiyo huko, wasiishie njiani. Basi kwa sababu nitatakiwa kutambulisha watu wengi, nitaomba nitumie utaratibu huu. Kwa upande wa hapa mbele nitawapatia mic, alafu kila mmoja atajitambulisha akisema ni nani, anatokea wapi, kwa ufupi sana anafanya nini. Mungu ni mwema. Father Malesa na mimi tutajitambulisha mwishoni, maana wengine ni wageni. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba nianze na mapadre wageni wapya. Nitoe upendeleo huo ambao ni wa halali kabisa.
Jubilei Iringa,
Imani, matumaini na mapendo.
imani, matumaini na mapendo.
Jubilei Iringa.
Jubilei Iringa,
Imani, matumaini na mapendo.
imani, matumaini na mapendo.
Jubilei Iringa.
Mbona mmenuna? Basi shangilieni. Kwa jina naitwa Padre Eliud Kiwale kutoka parokia Bikira Maria Mama wa Mungu Nyakipambo.
Majirani zetu.
Basi tumeona ni furaha, ni raha kuungana sisi sote wanne kushiriki katika karamu hii ya mkombozi wetu ambaye yeye ndiye aliyetuinua akatuweka katika kiti ili tujongee altareni. Yeye alisema ukiona kobe yupo juu ya mti amepandishwa. Miongoni mwa wasiojulikana waliowapandisha kobe sisi ni yeye mwenyewe.
Kwa nini nasema hivi? Mimi siku moja nilitoroka, akawasha Land Cruiser kutoka Mafinga Seminari mpaka mjini, akajihakikishia kwamba mimi nimetoroka, lakini hakunifukuza seminarini. Utoro ni kosa la kufukuzwa seminari. Aliniinua nikawa kobe. Tumsifu Yesu Kristo.
Mungu ni mwema
Kila wakati.
Kila wakati.
Mungu ni mwema.
Naomba tusimame. Nianze na kujitambulisha. Naitwa Padre Zakaria Romanusi Mfyagisa kutoka parokia ya Nyakipambo. Tunawashukuruni sana kwa kutuombea, kwa majitoleo yenu mpaka tumefika hapa na kuweza kuadhimisha matakatifu. Neno moja tu kuhusu fumbo la upadre, siwezi kusema nikafika mpaka mwisho. Kwa hivi naomba niwaimbie tu wimbo huu ili mjue hilo fumbo. Wanakwaya mnaweza kunisaidia. Sindonga sinde sindonga sindonga sinde sindonga sinde sindonga sindonga sinde sindonga sinde sindonga sindonga sinde. Joni na Kidinze wawe mapadre. Asanteni sana.
Sasa nitaomba mapadre wanaofuata waseme kwa ufupi tu. Hawa ilikuwa halali yao. Mungu ni mwema na kila wakati. Tuanze huku.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Padre Elias Nyamilonda Magunila. Magunia mnayojua haya hayo ndo jina langu. Ni padre wa shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo. Nimefika hapa kwa sababu padre mpya Henry ni mwanashirika wetu. Basi tumekuja kumuunga mkono na basi kumsindikiza katika makuu haya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana kwa kumuombea, tuzidi kuombea.
Jubilei Iringa.
Imani, matumaini na mapendo.
Ni Barnabas mwana wa Titus na Elizabeti Kalinga, padre wa miaka 4 na siku 20, mzaliwa wa nchi ya ahadi Kanani Mafinga, ninayefanya kazi au utume katika nchi ya asali na maziwa Ifunda. Karibuni Ifunda.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni Padre Oswin Ndoa, sio arusi, natokea chuo cha katekesi Makalala.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Jubilei Iringa.
Imani, matumaini na mapendo.
Mimi ni Padre Erasto Mgalama, misionari wa Konsolata. Familia yangu ipo Kinyanambo. Kwa hiyo maana yake niko nyumbani kuja kuungana na ndugu zangu hawa wanaposherekea haya makuu ya Mungu. Kwa kweli tunajisikia raha sisi kama kaka zao, ndio maana tumekuja hapa kuunganisha sala zetu na za kwao. Karibuni katika huduma wadogo zangu wote wanne.
Mungu ni mwema
Kila wakati.
Kila wakati.
Mungu ni mwema.
Padri Sostenes Ndendia, misionari wa damu azizi ya Yesu, nyumbani Changarawe.
Nafanya utume Jimbo Kuu la Dodoma, parokia ya Kisasa. Tumekuja kuwapongeza wadogo zetu ambao kwa siku ya leo wamefanya kusanyiko hili. Na mimi natimiza miaka 10 na miezi 2, ndi mgogoro. Baba uliyetoa mahubiri, asante. Asante sana. Umetuongezea kitu kingine kikubwa sana kwa safari yetu hii, na Mungu akubariki. Wadogo zetu, karibuni katika utume.
Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Mapadre wapya safi. Basi kwa majina naitwa Shemasi Deusdedit Elieza Nzota, ni shemasi wa kutoka shirika la Wasalesiani wa Don Bosco. Natokea parokia ya Njombe. Nipo hapa kwa ajili ya likizo, utume na soma Roma. Mungu awabariki sana, hasa awabariki mapadre wapya mpaka washangae. Asante.
Mungu ni mwema kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema
Binadamu ni wema
wakati mwingi.
kwa wakati tu. Padre John H. Kimboi CM wa shirika la Mtakatifu Vincent wa Paulo. Nimekuja hapa kualia ubwabwa hawa jamaa. Utume wangu Mwenyezi Mungu amenitunuka kutumikia parokia ya Nyigo, Jimbo Katoliki la Njombe. Na kwa nafasi ya pekee ni mkurugenzi wa miito shirika hili la Mtakatifu Vincent wa Paulo hapa Tanzania. Hivi nimekuja kumlia ubwabwa huyu Padre Henry Kidinze CM pamoja na wenzake. Ubwabwa mwingi nitamlia yeye, alafu soda na vingine nitawanywea kina John na wenzake. Paroko akiniruhusu, mkijisikia kwa mapadre wa Kivisenti, karibuni. Karibuni sana. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema kila wakati.
Wakati Mungu ni mwema
Basi mimi naitwa Padri Basili Mzena, ninatoka nyumbani kule tunakolima wali tutakao kula leo ubwabwa, utakao kula leo ubwabwa baba. Na sasa niliwahi kuwa rekta wa hawa mapadri wote waliopata upadre Jumatano, namshukuru Mungu. Na bado rekta niko Mafinga Seminari. Mungu ni mwema kila wakati.
kila wakati. Mungu ni mwema
Asante.
Familia takatifu ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo.
milele amina.
Naomba mniruhusu tupeane namna ya kusalimiana. Wengi wamesema Mungu ni mwema na tumeendelea, lakini mimi naomba nielekeze kitu kidogo, kitaongezeka kidogo. Mko tayari?
Uko tayari?
Basi nikisema Mungu ni mwema, mnapunga mkono hivi kila wakati, kila wakati. Mungu ni mwema, na hiyo ndiyo asili yake kwa mapade wetu wapya. Imeeleweka?
Imeeleweka.
Zoezi linaanza. Mungu ni mwema kila wakati,
Wakati. Mungu ni mwema.
na hiyo ndiyo asili yake. Nimefika kumshukuru Mungu pamoja na mapade wetu hawa wanne Kwa kweli ni furaha ya ajabu. Tunamshangaa Mwenyezi Mungu kwa makuu yake. Familia ya kikuhani inaongezeka, na sisi kaka zao mapade wa miaka 4 na siku 20 tunafurahi. Kwa kweli nitumie nafasi kumshukuru Baba John Tonga ambaye ndani ya miezi 3 alikuwa akipumzika kwenye parokia yetu ya Mgama. Nilifurahi sana, nilijisikia ni mwenzangu na tulifanya utume vizuri kabisa. Baba Tonga, nimefika kusema neno la asante na Mungu akubariki mpaka ushangae wewe pamoja na wenzako. Naitwa Padre Eugene Ngatunga kutokea parokia ya Mgama na kufanyia utume. Parokia zaliwa ni parokia ya Migoli. Asanteni sana nyote, mbarikiwe.
Jamani, kuna wageni na kuna wenyeji. Mimi ni mwenyeji wenu rasmi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Niwaulize swali moja tu rahisi. Mafinga inogile?
Milele.
Basi tumshukuru Mungu. Padri Malesa Victor, niko hapa paliponoga.
Mungu ni mwema. Nimebaki kutambulisha hapa mbele wawili, sio? Nafikiri watatamani kuongea maneno mengi sana, kwa sababu kama ambao sio hao wawili wameongea hivi, basi hao watatamani kuongea mengi, sivyo? Lakini wataniwia radhi kwa sababu nina wengi wa kuwatambulisha. Najua linaanza kuwaka kwa nguvu sana, na wanasema makao makuu nayo yameanza kulegea. Makao makuu kila mtu anayo, sio? Ehe. Basi nitawakaribisha mapadre hawa wawili ili niwatambulishe. Baadaye nitawatambulisha wazazi. Nianze na wao. Naomba mjongee hapa mbele. Sindonga sinde sindonga e. Tuanze na
Mungu ni mwema
kila wakati,
kila wakati. Tuitumie ile salamu ametufundisha huyu baba hapa mbele, ile ya kuweka alama fulani. Mungu ni mwema
kila wakati.
kila wakati.
Mungu ni mwema.
Asante sana. Mimi ni kobe mwingine niliyeinuliwa. Nachukua nafasi hii kutoa neno la shukrani kwanza kabisa kwa Mungu, kwa wazazi na kwa waumini wote kabisa wa Mafinga kwa sala, vipaji, sala zenu zote na sadaka yote yamenisaidia kuijongea altare hii. Na washukuru mababa hapa mbele pia kwa namna ya kipekee baba huyu Mzena ambaye yeye amekuwa rekta na ametuongoza kwa sana kabisa, na leo hii ametuhubiria na kutuhusia katika misa hii yetu ya shukrani. Tujipigie makofi wote. Neno kubwa ni shukrani, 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 kwamba mnavyotumia muda wenu, mnavyotumia nguvu zenu, mnatumia mapaji yenu, sadaka zenu kwa ajili ya mambo haya ya Mungu. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha. Na sisi tunawaahidi sala zetu, na nyinyi pia muendelee kutuombea ili tuweze kumjua Mungu huyu ambaye tumeambiwa kwamba siri ya Mungu ina wanyenyekevu. Tukiwa wanyenyekevu, tukiwa wasikivu kwa yale ambayo tunaelekezwa kila siku na mapadre wetu, wakubwa wetu, kwa kweli tutamjua Mungu na tutapata ukombozi. Niseme nini? Nikisema sana nitaharibu.
Njiani manguo walitandika, Yeye ndio akawa anatembea, Yesu amekaa juu ya nani? Ya punda. Alifurahi sana, akafika mpaka Yerusalemu, watu wanashangilia. Baada ya hapo akaingia hadi hekaluni. Kisha akashuka Yesu, punda akaelekezwa kutoka nje. Basi mhubiri wetu ameongea vizuri sana. Ukiona kobe yuko juu ya mti amepandishwa. Sasa punda yule aliazimwa kwa ajili ya matumizi ya Yesu. Kwa kweli alifurahi sana. Sasa akasahau kidogo, akadhani yale mapambo yote yalikuwa ya nani? Ya yeye. Basi wiki iliyofuata, siku chache tu zilizofuata, wakati Ijumaa Kuu inafuata, akawa amesema ngoja nirudi wapi? Ile njia ile ile, najua kabisa watu watanipokea, watanishangilia. Akashangaa hata mtu anayetambua kuna punda hapa hamna. Akasema basi ngoja ninyoshe njia mpaka hekaluni. Kufika hekaluni viboko. Akasikitika sana. Akasikitika sana. Basi akarudi kwa huzuni akikimbia alikotoka, karibu apotee njia. Basi kama sisi sote ni kobe, pia sisi sote ni punda. Sasa tunachagua moja, kobe ama punda ama yote mawili. Sisi ni punda. Tuna maana sana, tutatandikiwa vitanda, tutapewa mavazi yamepulizwa perfume. Kwa sababu sisi ni punda, tumebeba Yesu. Siku tutasahau kwamba tumebeba Yesu, basi tutabaki punda tu. Punda kabisa, hana kitu chochote na watu hawatatupokea. Basi nawakaribisha kudumu katika utambuzi huu kwamba sisi tunambeba Yesu. Kwa hivi Yesu aonekane zaidi kwetu sisi mapadre, ili yeye akionekana basi na sisi tutabaki tumesimama. Watu watatandika vitambaa, tutapita. Akipotea Yesu tutasahaulika. Basi nimeona neno hili limekuja akilini mwangu saa hizi. Lilikuwepo siku nyingi, kwa sababu niliona huyo punda alipunjwa sana aliporudi peke yake. Sasa ilikuwa ni halali kabisa. Basi ni neno la kawaida kumshukuru Mungu kila wakati, lakini pia kukumbuka sisi ni nani. Basi mimi naona ni punda tu. Bila Yesu mimi ni punda tu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Padre Dietrich Mwenda, wengi sana mnanifahamu. Nimetumwa kuwa paroko hapa tangu mwaka jana tarehe ile 15, mlinipokea hapa hapa nikiwa na baba makamu wa askofu Baba Vincent Mwagala. Baada ya hapo tumeendelea kuwa pamoja. Ninawashukuru tena tena sana mapadre wetu mliosema ndio kwa Mungu. Ninaendelea kujifunza uparoko. Ndio nimekamilisha mzunguko wa kwanza. Nina majirani wengi wanaonisaidia kunifundisha, lakini wananivumilia pia. Basi wananipa nguvu pia. Ninaelewa na nyinyi kama tunaendelea kusaidiana polepole, kuna mahali tunakwenda. Kanisa la Mungu ni kubwa, taifa la Mungu ni kubwa, tutaliinua tukisaidiana na tukimuinua Yesu. Mungu ni mwema. Kanisa la Kisinodi, kanisa la Kisinodi. Niseme tu mapadre ambao tunafanya nao kazi hapa parokiani Mafinga tupo kama 18. Kwa hivi wengine wapo kwenye shughuli mbalimbali hawajaweza kuunganika nasi. 18 maana yake tunaotoka seminari hapa Makalala pale CTC, seminari ya jimbo hapa upande huu wa pili Changarawe huku kuna Consolata seminari, kuna Kamaldoles. Tuko kama 18 kwa pamoja. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mapadre hawa. Kuna watawa pia wa kiume na wa kike. Wakati natambulisha nilisahau kuwataja watawa wa kiume. Naomba kama wapo wasimame watupungie mikono.
Kokote waliko. Najua kuna mafrateli wa kutoka hapa Don Bosco. Kokote waliko, asanteni sana. Mungu awabariki. Natambua pia lazima kuna viongozi wa serikali, naomba wasimame watupungie mikono kokote waliko. Viongozi wetu wa serikali, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Naomba nikomee hapa nikiwa na moyo mkubwa wa shukurani kwa ajili ya kila mmoja kwa kufika na kumshukuru Mungu pamoja nasi, na hasa kwa ajili ya mapadre wetu hawa. Mbarikiwe sana.
Jubilei Iringa, imani, matumaini na mapendo. Basi wapendwa, kabla hatujaula wali, kuna mambo kadhaa ambayo tutayafanya. Jambo la kwanza, tutawakaribisha mwakilishi wa Radio Maria ana neno kwa Wakristo wa Mafinga, na baada ya hapo, kabla tujala wali, tunaombwa kuziandaa zawadi zetu. Tutawapatia kwanza mapadi zawadi ili zisitutinge tutakapokuwa tunakula wali. Yaani upande mmoja umeshika zawadi, upande mmoja unakula wali, hautanoga. Kwa hiyo tunataka kujiachia wakati tutakapokuwa tunakula wali. Wakati huo huo, yule mmoja ambaye anahusika na uratibu wa zawadi tutamuomba. Baada ya mwakilishi wa Radio Maria, kiongozi wa halmashauri ana neno moja alisahau kusema kabla ya wakati wa zawadi. Mwakilishi wa Radio Maria, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa watawa, viongozi wa halmashauri ya walei, wapendwa waamini wote wa parokia hii ya Mafinga, awali ya yote kwa niaba